Kila mtu huzaliwa na kipaji, kisha kuishi katika ndoto kubwa za kutumia kipaji chake katika kubadilisha mtazamo wa ulimwengu. Lakini kutokujiamini na kukosa uungwaji mkono imeendelea kuwa mwiba mkubwa kwa maendeleo ya vipaji miongoni mwa vijana wengi katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara, huku takwimu zilizochapishwa na Science Direct zinaonyesha kuwa matatizo ya kawaida ya akili ikihusisha msongo wa mawazo na wasiwasi kwa wanamichezo chipukizi unakadiriwa kuwa kati ya asilimia 15 na 40 mtawalia.
Katika mfukwe maarufu jijini Dar es Salaam, mahali ambapo mawimbi ya bahari yanakutana na ndoto za vijana wengi, jina moja linageuka kuwa gumzo: Jaruph Rajab Juma, mchezaji wa kimataifa wa soka la ufukweni anayewakilisha Tanzania katika jukwaa kubwa kabisa la kimataifa na mmoja wa wachezaji waliochaguliwa kuwania tuzo ya mchezaji bora wa dunia wa soka la ufukweni. Kuna mengi sana ya kujifunza katika historia hii ya maisha ya soka ya Jaruph Rajab. Mimi ni Nyamguma Mahmud, nyuma ya kamera yuko director Lavi.
Nilipokuwa mdogo nilikuwa na ndoto za kucheza mpira tangu mdogo. Kuna picha moja nitakuonyesha. Nafikiri inaweza ikawa kwenye moja ya picha nilizowahi kuposti kwenye peji yangu. Nilikuwa mdogo kama miaka 7 au 8. Nimevaa jezi, nilikuwa nalilia jezi. Babangu mimi alikuwa na kituo cha vijana, kituo cha watoto miaka chini ya miaka 16, 16, 17 Dodoma. Ile timu mimi nilikuwa siwezi kucheza kwa sababu nilikuwa mdogo zaidi, lakini nilikuwa nalilia kuvaa jezi, nalilia viatu, nalilia kupewa nafasi kwa sababu nilikuwa napenda mpira, afu nilikuwa naona naweza kucheza, lakini bado uwezo wa kucheza nilikuwa sina kwa kucompete nao. Kwa hiyo nikawa navaa jezi zao kila kitu. Tukienda kwenye mechi na mimi nitakuwepo na baba na nini. Ndoto zilikuwepo za kucheza mpira ila huu wa kawaida. Wakati huo beach soccer sikuwa naijua. Beach soccer mimi nimekuja kujua 2016 ndio nimekuja kujua kumbe kuna beach soccer, na sikuwa najua ina ukubwa huo.
Lakini sio tu mchezaji, pia ni mhandisi mwenye shahada katika uhandisi wa umeme. Safari yake inathibitisha kuwa ndoto mbili tofauti zinaweza kufanikishwa kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo wazazi pia waliamini katika elimu, wakawa wananiambia nisome, nisome mpira nitacheza tu, mpira utakuja, lakini nisome. Na msisitizo mkubwa haukuwa kwenye mpira, msisitizo mkubwa ulikuwa kwenye kusoma. Lakini nashukuru sana wazazi wangu. Babangu mimi pia alicheza mpira, lakini hakucheza kwa level hiyo ya ushindani. Mikataba ya makubaliano ilianzia pale: nipe matokeo mazuri ya shule, nikununulie viatu vya mpira, ucheze mpira. Sasa na kwa mtu ambaye anacheza mpira tunajua unakuwa excited kiasi gani kuvaa viatu vya mpira, zile njumu nini, hasa ukiwa na umri mdogo, unaona. Kwa hiyo nikasema kumbe nikileta matokeo mazuri nitapata viatu vizuri vya mpira. Sawa basi ngoja nisome ili tu mambo yaende vizuri, nimpe mitihani yake ile ripoti zake ziwe safi, mimi shida yangu nipate viatu nifanye nini. Kumbe wakati nasoma ndo vitu vinaingia, nikifanya mtihani nitaperform. Nashukuru Mungu naweza kusema sikuwahi kufeli kwenye hatua zangu za shule, kwa sababu niliweka jitihada na wazazi walinisimamia. Kwa hiyo nikawa nafaulu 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 mpaka nakuja kushtuka kwamba da, ameshaniadaa yani. Nimekuja kushtuka niko form 6. Ndo da, bwana mbona kumbe umri wangu sasa ule wa kucheza zile academy under 20 sijui under 17 sijafanikiwa kucheza national teams under 17, under 15, under 20 na mpaka nafika form 6 maana yake tayari nishaanza kukosa vile vigezo vya kucheza kigezo cha kucheza kwenye timu za umri huo. Ndio nakuja kuona da, hapa nishatapeliwa.
Safari ya Jaruph kuelekea kwenye soka la ufukweni haikuwa ya kawaida. Akiwa mdogo alikuwa na mapenzi makubwa kwa soka, lakini wakati huo hakuwa na ndoto ya kucheza soka la ufukweni.
Nikiwa Azania sekondari kidato cha kwanza ndo nikaona kwamba natamani kucheza mpira, kwa sababu shule nilosoma mimi kulikuwa na watu mbalimbali ambao walipita kwenye ile shule wakawa na wamefanikiwa kwenye mpira, aidha kwa kucheza au kama viongozi. Miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa hivi wanacheza hususan ligi kuu NBC ni pamoja na Hussein Kazi, mlinzi wa timu ya Simba.
Ambaye anacheza mpaka saizi ligi kuu ya NBC. Hussein Kazi ndo mtu ambaye tulikuwa tuko kwenye darasa moja na tulikuwa tuko kwenye timu moja ya shule ya Azania. Kwa kutokea pale nafikiri ni miongoni mwa miaka ambayo ilikuwa na wachezaji wengi wazuri. Baada ya pale ile grupu tulienda form 2, form 3, form 4. Baada ya form 4 asilimia 90 ya ile timu ya shule walienda kucheza ligi.
Licha ya kuwa na ndoto kubwa kama ilivyo kwa wanasoka maarufu duniani kote, Jaruph alikumbana na changamoto nyingi katika kukuza na kuendeleza kipaji chake kama mwanasoka wa kulipwa.
Wakati amejiunga na timu za daraja la kwanza hizi African Lyon, alikuwa yeye amebeba matumaini makubwa sana kwamba sasa safari ya mpira ndio inaanzia pale. Lakini unaweza ukaenda kwenye mechi ukakuta labda ameanzia bench, unaona eh? Labda anaingia dakika zimebaki 5 6. Sasa anaporudi nyumbani anakuwa unaona mtu ni mnyonge sana. Lakini mwisho wa siku unasema hapana, wewe wakati wako wa kucheza aisa first 11 au namna gani haijafika. Itafika wakati utacheza, walimu watakukubali, utafiti kwenye mfumo wao na utacheza. Lakini bahati nzuri alivyoingia kwenye soka la ufukweni, mwendelezo wake ulikuwa mzuri zaidi, kwa sababu hakuwahi kukatishwa tamaa, kwa sababu hata watu waliokuwa wanamsimamia walikuwa wamemkubali, wamekubali uwezo wake, wamekubali nidhamu yake, wamekubali juhudi zake. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sababu ya yeye kupata fursa zaidi ya kuwa mbele kwenye mchezo huo na mpaka kuchaguliwa kuwa kapteni wa timu ya taifa.
Bidii yake haikupotea bure. Jaruph alifanikiwa kuwa sehemu ya kikosi cha taifa cha soka la ufukweni. Kuwa mchezaji wa soka la ufukweni kulihitaji muda mwingi wa mazoezi na safari za kimashindano, huku taaluma yake ya uhandisi ikihitaji umakini wa hali ya juu.
Nimefika Moshi, wakati tuko kwenye mashindano nikapigiwa simu. Napokea simu, mtu aliyejitambulisha alikuwa Deo Lucas, meneja ya timu ya taifa. Bwana, unaongea na Deo, meneja ya timu ya taifa. Jioni kuna orodha timu ya taifa itatangazwa, kuna orodha itatajwa. Katika hiyo orodha na wewe upo. Kwa hiyo jiandae, baada ya hiyo orodha kuanzia siku itakayofuata, kesho yake, kesho kutwa yake unatakiwa ripoti kambini. Kambini wapi? Makao makuu ya TFF Karume. Basi timu ya taifa ya jioni kwenye taarifa ya habari. Kwa kumbe kama kitu kinatangazwa kwenye taarifa ya habari basi hicho kitu serious hicho. Basi na mimi unajua unakuwa excited na taarifa zile, unapigia simu nyumbani, bwana angalieni taarifa habari bwana, nasikia leo nitatangazwa kwenye timu ya taifa na nini. Basi kweli ilipofika jioni majina yakatangazwa na mimi nipo. Changamoto ilikuwa ni kuchagua chaguo sahihi ni lipi. Niko chuoni nacheza beach soccer, niko chuoni natamani kucheza mpira. Changamoto ikaja kwenye migogoro binafsi, saikolojia, kwamba sasa chaguzi sahihi hapa ni ipi. Lakini mwisho wa siku nikaja kuangalia familia, mimi hainitegemei. Yaani mimi hata nikilala familia haiwezi kukosa kula kwa sababu Jaruph hajaenda kazini. Kwa hiyo nikasema wakati huu nikimaliza sasa shule, hebu acha nijaribu kuangalia ndoto zangu.
Akiweka historia kwa kuiletea Tanzania heshima katika mashindano ya kimataifa, sasa jina lake limo kwenye orodha ya wachezaji wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa soka la ufukweni duniani, hatua ambayo inazidi kuthibitisha thamani yake katika mchezo huu.
Kuonekana kwenye platform ya wachezaji miongoni mwa wachezaji bora duniani, mchezaji ambaye anatoka Tanzania, huwezi kuanza kumzungumzia mchezaji individual, utaanza kuizungumzia nchi aliyotoka, kwamba Tanzania wamefanya jitihada gani mpaka kufika pale. Tanzania ina nini, imefanya nini cha ziada. Viongozi wanaosimamia hiyo sekta, viongozi ambao wanasimamia michezo kwa upande wa beach soccer wamefanya kitu gani special kuifikisha nchi pale. Kwa hiyo hiyo ni kwa uchache katika ukuaji wa mchezo wetu wa beach soccer. Tutapata mialiko, tutapata heshima kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, na wao wana rekodi yao tayari miongoni mwa awamu za uongozi ambao zimefanya vizuri zaidi kwa Tanzania tangu soka limeanzishwa. Kwa Tanzania ni pamoja na uongozi huu wa Wallace Karia. Ukiachilia shirikisho nchi, lakini mimi mwenyewe binafsi Mimi ni mtu wa mwisho kwenye haya mafanikio, ni wa kwanza kwenye kuiwakilisha nchi, lakini naguswa mwishoni kwenye mafanikio binafsi, kwamba mimi nitanufaika vipi kutokana na haya mafanikio. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba najisikia vizuri, kwetu sisi ni fursa kubwa, tuko kwenye platform ya dunia. Kwa hiyo cha kuambia vijana ambao wana ndoto mbalimbali na wana talent sehemu tofauti tofauti, niwaambie tu kwamba inawezekana, waweke 100% kwenye chochote wanachokifanya.
Licha ya mafanikio haya, soka la ufukweni bado linakabiliwa na changamoto kubwa nchini Tanzania. Ukosefu wa miundombinu, wadhamini wachache na mwamko mdogo kuhusu mchezo huu vimekuwa vikwazo vikubwa kwa vijana wenye vipaji kama Jaruph. Wahenga wanasema kuwa mti hauna majani ya bure, kila jani lina mizizi. Katika hali yoyote, familia ni msingi muhimu wa mafanikio ya mtu yoyote ulimwenguni. Kwa Jaruph, familia ilibeba zaidi ya kuunga mkono juhudi zake za soka, na hata sasa wapo wanaomtazama kama kioo katika familia.
Nilijisikia furaha kubwa ya yeye kuingia katika soka la ufukweni, na furaha hiyo ilizidi zaidi siku baada ya siku anazidi kufanikiwa, kwa sababu mwanzo wakati anaingia unaweza ukachukulia kawaida ukasema soka la ufukweni, ambapo wewe unaweza ukasema hata mimi mbona nacheza, kwa sababu wewe mwenyewe unacheza mpira. Ila ugumu wa ule mchezo unauona baada ya kujaribu. Ukishaujaribu unaona kama kweli mchezo mgumu.
Sisi kama wazazi siku zote tulikuwa tunampa support kwa kile ambacho tunaona anafanya na kina mwelekeo mzuri. Kwa hiyo kumsaidia mtoto haikuanza kwenye soka tu la ufukweni. Tulianza kumsaidia hata wakati yuko shuleni, kwa maana kumpa vifaa vya michezo, nguo za mazoezi, viatu, unaona. Kwa hiyo mchango wetu ulianzia hapo. Kwa hiyo baada ya kuona kwenye soka la ufukweni nako anaendelea vizuri, tulikuwa tunamsaidia kwa kile kitu ambacho anakihitaji, labda nauli ya kumwezesha kufika mazoezini, vifaa vya mazoezi, vile vile na kumpa support pindi yanapopatikana mashindano. Tunakwenda sisi kuangalia mashindano na tunampa hamasa, inamsaidia kujituma zaidi. Mara nyingi watoto wanakuwa na ndoto zao. Sisi kama wazazi ni kuwaelekeza kutimiza ndoto yao, ni kumuonyesha tu njia sahihi kwamba bwana, wewe ndoto yako unataka kuwa mtu fulani au unataka kuwa katika taaluma fulani, basi yeye ni kumuelekeza tu kwamba aendee katika njia ambazo ziko sawa na kumsaidia. Ukiona jambo hili linafanyika na mwisho wa siku halina matokeo mazuri, vile vile unatakiwa umshauri, lakini kwa njia nzuri zaidi, asione kwamba kuna kitu amepoteza.
Mimi najivunia makubwa mbeleni ambayo yatakuwa makubwa zaidi kushinda haya kwake na familia pia, kwa sababu tunaona matunda kupitia yeye. Yeye pia anafanikiwa, sisi pia familia tunafanikiwa, umeona, kimichezo pia tunafanikiwa. Hata wazazi pia wanajivunia kwake.
Tunafunga safari hadi katika fukwe maarufu za Coco Beach jijini Dar es Salaam, mahali ambapo ndoto za kuwa moja ya majina tajika katika rada za soka la Tanzania zilizaliwa. Kwa Jaruph, eneo hili limeacha alama kubwa katika maisha yake ya soka.
Sana. Mara nyingi wanapenda kuja kufanya mazoezi kwenye viwanja hivi vya Coco Beach kwa sababu ndo sehemu ambako safari yetu ya maisha ya beach soccer ilianzia. Watu wengine wataona kama ni fukwe tu za bahari kama zilivyokuwa fukwe nyingine, watakuja kufanya kupunga upepo, kubarizi tunasema. Wengine watakuja kuenjoy na vitu vingine, watakuja kunywa na nini. Kwao ni sehemu ya starehe, lakini kwangu mimi ni zaidi ya mtazamo wao. Mimi naona fukwe hizi, naona uwanja huu kama njia panda ya Ulaya, naona njia panda ya airport, naona njia panda ya mafanikio, naona international match zikiwa zinachezwa huko nje, mimi naziona nikiwa hapa Coco Beach.
Akihudumu kama nahodha na kocha wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ya soka la ufukweni, anaeleza kuwa si rahisi hata kidogo, kwani humlazimu kufanya kazi maradufu zaidi ya vile ambavyo mchezaji wa kawaida anatakiwa kufanya.
Sio kitu rahisi sana, ni ngumu. Urahisi unakuja kutokana na ile mindset kwamba napenda beach soccer, napenda ninachokifanya. Kwangu mimi naona nikiwa nafundisha na nikiwa nacheza kwenye uwanja wa mazoezi na enjoy.
Urahisi ndio unakuja hivyo kwenye akili, lakini kwenye utekelezaji ugumu upo, kwa sababu mchezaji anatakiwa akirudi nyumbani apumzike, kama ni kambini akirudi apumzike, relax. Lakini mimi muda ambao wachezaji wanapumzika, mimi nitakuwa naandaa program, nitakuwa naandaa masomo ya session zinazokuja, nitakuwa nafanya analysis ya sessions zilizopita, nafanya analysis ya mechi ambazo tumezicheza sisi, analysis ya ligi za mechi zingine nitakuwa naangalia. Na ninapokuja kufika uwanjani nitakuwa na mambo matatu. Kwanza, kuintroduce somo husika la siku hiyo, kwa maana ile training session. Lakini baada ya kufanya ile training session nikisha introduce, mimi nitakuwa kwanza kufanya demonstration kama mwalimu, lakini nitaifanya 100% kama mchezaji, kwa sababu mimi ni sehemu ya wachezaji. Lazima ni train 100% kwa sababu nakuja kucheza mechi. Nikija kucheza mechi, maana yake fitness yangu inatakiwa ifanane na fitness ya wachezaji wangu au wachezaji wenzangu nikiwa ndani ya uwanja. Kwa hiyo ugumu unakuja hapo. Na changamoto nyingine zaidi ni kwamba concentration yangu inatakiwa iwe zaidi ya 100%. Kama kuna zaidi ya 100% basi inatakiwa iwe hivyo, kwa sababu unafundisha kitu, unakiintroduce kitu, unakifanya wewe kwa 100%, lakini wakati huo huo kuna magrupu ya wachezaji ambao wewe kama mwalimu unatakiwa uangalie, uobserve wanakitekeleza kwa asilimia ngapi.
Hatua hizi za safari ndefu yenye simulizi nzuri na visa vya kuvutia bado haijaisha. Licha ya kuwa Jaruph ni mmoja wa wachezaji bora wa soka la ufukweni duniani, bado anaendelea kujifunza, kufanya kazi kwa bidii na kuhamasisha vijana wengine kufuata ndoto zao. Anatamani kuona Tanzania ikichanua kwenye soka la ufukweni na anaamini kuwa siku moja nchi yake itaweza kushindana na mataifa makubwa katika mchezo huu.
Matamanio yangu mimi ni kuona kwamba naingia kwenye sehemu ya historia kama ambavyo tayari vitabu vimeshaandikwa na vinaendelea kuandikwa, lakini natamani kuona nakuja kuwa sehemu ya manufaa makubwa, sehemu ya kutimiza ndoto kubwa ya Watanzania ambao ni wadau na wapenzi wa mchezo wa soka la ufukweni, kuona kwamba miaka hiyo ambayo tunatarajia au tunamwomba Mwenyezi Mungu tukiwa salama, tutakuwa tumeshatengeneza vizazi vingi vya beach soccer, tutakuwa tumetengeneza wachezaji wengi wakubwa wa beach soccer ambao mimi nimeanza kucheza professional na wao watafata baada yangu mimi. Kwa tunatazamia ni miaka ya mafanikio endapo tutakuwa hai na endapo kama jitihada hizi ambazo taasisi yetu, shirikisho letu linaendelea kufanya kwenye beach soccer na wadau wengine wakaungana, tunaamini itakuwa ni miaka ambayo na tunazungumza vitu vingine vyenye mafanikio zaidi.
Safari ya Jaruph ni funzo kwa vijana wa Kitanzania kuwa hakuna ndoto isiyowezekana. Kwa bidii, nidhamu na kujituma, mtu anaweza kufanikisha zaidi ya alichowahi kufikiria. Tanzania inahitaji mashujaa wa michezo kama Jaruph Rajab Juma, Mbwana Ali Samatta, Simon Happygod Msuva, Hassan Mwakinyo, Stumai Abdullah, Clara Luvanga na wanamichezo wengi zaidi wanaothibitisha kuwa hakuna kisichowezekana kwa mtu anayetamani kufanikisha ndoto zake. Naitwa Nyamguma Mahmud, Dost Habari.